Kuna habari njema, kuna habari njema kuhusiana na Green Card Lottery. Kumbuka kwamba kulikuwa kuna mswada bungeni ambao umepelekwa kwenye House, then ukaenda kwenye Senate kuanzishwa kwa gharama za uombaji wa Green Card Lottery, kwamba kutakuwa kuna gharama ya dola 250 ukitaka kuomba tu Green Card Lottery. Sasa ule mswada ulivyopitishwa kwenye House ukaenda kwenye Senate tarehe 1 Julai 2025, Senate imepitia kipengele baada ya kipengele na kupigia kula ule mswada. Yes, mswada umepitishwa, lakini ukiwa na mabadiliko. Mabadiliko yaliyopitishwa, miongoni mwao mojawapo la badiliko ni kwamba kila kipengele cha kwamba kutakuwa kuna application fee ya dola 250 ya Green Card Lottery kimeondolewa. Na kipengele cha pili kuhusiana na Green Card Lottery kwamba ukishinda visa fee kwa dola 330 iende kwa dola 400 na chenyewe kimeondolewa. Kwa hiyo kutakuwa Green Card Lottery itakuwa bado ku apply ni free of charge kama kawaida, lakini mbili, visa fee ya haitobadilika toka 330 kwenda kwenye dola 400. Hayo ni mabadiliko yaliyopitishwa tarehe 1 Julai na Senate. Kwa hiyo itapelekwa tena kwenye House of Representative for the final vote, alafu rais aende kwenda kuisign. Kwa unavyojiandaa kwa apply Green Card Lottery, please apply Green Card Lottery wewe na familia yako, huwezi kujua bahati gani unaweza kuwa nayo. Kumbuka Green Card Lottery ni permanent residence opportunity ya wewe kuweza kuomba na kupata. Asante sana.